Hassan Mwadini aka Pedeshee Mafunguo. Yeah. Ni msanii lakini pia ni producer na mwigizaji wa filamu Zanzibar. Napenda sana kuangalia sinema zetu, maana sinema zetu hakika ni za kwetu. Kwenye sinema zetu navutiwa na vitu vingi sana, kwa sababu tunahisi Wazanzibari tumepata channel nzuri sana ambayo ya kutufikisha mahali kwengine. Utofauti upo kwa sababu ukiangalia zamani tulikuwa tukimaliza kutengeneza filamu zetu ni lazima tuanze kubani kwenye CD na kuanza kuzunguka mitaani, hatimaye unajipatia kipato kidogo sana.
Unakatiza
Lakini kupitia channel ya sinema zetu hakika ni za kwetu imetusaidia sana, tumefanya vitu vikubwa, yani inatufanya tutengeneze kazi nzuri ili Azam TV waweze kuchukua hizo filamu.
unakatiza, sio kwa hapa, jaza kwa kule. Ehe, twende zako.
Na filamu nyingi nishaangalia, series nyingi nimeshaangalia, lakini pia ukiangalia kama hii kijiji inaitwa hii filamu ya Zahanati ya Kijiji. Hii Zahanati ya Kijiji bwana ni filamu ambayo pia imenifurahisha sana, jinsi ilivyoanza mahudhurio yake na jinsi inavyokwenda mambo ya vijijini. Hata Shilingi nayo ilinibamba sana, Mama Kimbo na nyingi tu ya. Kiukweli tunapenda sana Azam TV na tunaomba Azam TV waweze kututafuta wasanii wa Zanzibar na kutengeneza combination moja ya kutengeneza series nzuri ambayo itaweza kutambaa Azam TV. Maana series nyingi naziona, lakini naona nyingi ni za Dar es Salaam, za Zanzibar sijabahatika kukutana nazo na sijui inakuwaje hii. Ningependa waangalie uongozi tujue kuna tatizo gani, kwamba ni picha mbovu, sauti ama kitu gani ilifanyika. Na ndio maana kiupande wangu mimi napenda sana kuangalia sinema zetu, napata kujua kosa langu liko wapi, na ndio maana tunatengeneza picha nzuri na ziko na high quality, sauti ziko vizuri kabisa, nadhani wenyewe mnajionea. Eh bwana, sinema zetu hakika ni za kwetu. Vipi?
Fresh. Fresh fresh. Wewe tunachomoa. Basi basi.
Eh, ofisi.
Ofisi kidogo. Mimi nimeonekana.
PDG.
Mimi nimeonekana maana likatiza kidogo.
Sasa uone.
PDG Mafunguo.
Eh. Unaangalia sinema zetu. Mimi nina kingamuzi hivyo. Ana kingamuzi?
Sasa kama unacho kingamuzi hapa, kinachotakiwa kuhusu Azam TV, vipi sinema zetu unaangaliaje?
Basi nafuatilia tamthilia zote ile ya saa 2, Epifon sijui ile ya saa 2.
Unaitwaje?
Hizo za mzuri.
Sinema zetu.
Ndio. Mimi nimeanza na kile kina sasa hivi kwenye mchongo ule. Ah, kisa sasa rekodi. Kuongea ongea kuongea ongea mimi bado sijafuatilia.
Ajui.
Bana hiyo na viacha kwa kuja.
Ah, okay, usijali.
Mchongo. Mimi nimefuatilia zote mchongo wa jeraha sijui nini yote.
Tate sasa.
Je, tupate sasa. Tupate.
Ongea hapo.
Yaani unakaa hapo kwenye kiti chako.
Kwani iko kamera iko on eh?
Si kurekodi ipo au na kesi ya kurekodi.
Hapo bado haijarekodi.
Siwezi kukurekodi bila kukuandaa na kukuambia uzungumze nini.
Eh. Haya, niambie.
Nitakurekodije?
Niambie nizungumze nini?
Si ndo yale yale tu. Azam nini?
Mbona umezima tena feni?
Haya, alikuwa nafagia usijewasha. Kwa hiyo mteja wangu niambie. Hiyo sikukuu yangu mnaipata?
Unapata sikukuu yako ipo.
Ungeasha na IC eh.
Eh? Sikukuu hii jamani, sikukuu za watu wazima hizi.
Sikukuu gani kwanza? Maana mimi sifahamu sikukuu gani?
Eh.
Ah?
Haya eh?
Leta nitupe TikTok.
Sema kama hiyo sikukuu gani?